Umewahi kupata nafasi ya kumwangalia Samatta akicheza kwenye michuano klabu yake mpya Aston Villa?
Yeah. Naliona mechi mbili ya Samatta. Mechi mbili.
Unazungumzaje uwezo wake?
Bo, kufatana na Crystal Palace, unajua Samatta anacheza na wachezaji wenye nguvu. Me kufatana na ligi ile na namna Samatta anaingiza magoli na kufatana na timu anayo, ili inaonyesha kitu kubwa sana. Unasikia? Donc ni kusema kama Samatta angekuwa na wachezaji wenyewe iko juu na ile akili sana mpira wa juu pembeni yake, kama ni anafanya vitu ya maajabu tena. Me anafanya vitu ya maajabu hapa na wachezaji wa kawaida. Unasikia? Na njoo ile nadhani kama itamupatia faida kubwa sana. Samatta akaingiza goli 10 mpaka mwisho wa ligi. Akaingiza goli 10, hata akaingiza 8, kisha anafika kipindi ya pili akaingiza 8, itamupatia nani moja kubwa sana. Njoo wale wa specialist. Specialist ni wale wa watu wenye kujua mpira sana, wenye kutafuta wachezaji wakubwa wa nini. Wanaangalia ile huyu mtu anaingiza magoli nyingi bila kuwa na wachezaji wa ajabu. Unasikia? Wakati wataona ile, na njoo ile mtasikia Samatta itamtokea sasa. Wale watu wataangalia tumupime sasa kwanza Tottenham. Unasikia? Juu pale tena kuko deja wachezaji wa hivi, au tumupime timu moja iko ya 4, ya 5 au ya 6 muligi ile. Unaona? Sababu ile timu ya 5 ya 6 ishakuwa na wachezaji wa nani kaliti nyingine kushindia wale wachezaji wa Crystal Palace. Unasikia? Na pale sasa njoo wata performance ya wale wananunua wachezaji vile, wanaangalia fasi anacheza, timu anacheza. Unaona wale na Bridge. Hapana Bridge. Hii nani alitoka Genk. Belgium ni ligi ya kawaida Ulaya. Unaona? Mais sasa wanaangalia sio mtoto kila mwaka anaingiza goli 10, 15, 20, Anacheza Genk. Acha kwa nani? Sana kwa Crystal Palace kwenye ligi ya ngumu. Matimu ukacheza leo, Liverpool anacheza na wa mwisho, Liverpool anafanya hivi. Hata kawina 1-0 kwa kufuatana na akili ya wachezaji Liverpool nao anawina 1-0, mechi ngumu ngumu. Me wachezaji huko tofauti. Na njoo ile Samatta anacheza na wachezaji wa kawaida, sio wachezaji wakubwa sana. Na ile mimi namuombea tu aingize goli hii 8. Akaingiza goli 8 mpaka mwisho wa ligi, utaniambia coach Zahera alisema kwa kweli. Na njoo pale utaona sasa wale watu wenye watu wote wenyewe wanaita wa chasseur de tête, wale wenye kutafuta makichwa ya wachezaji wale. Utaona Samatta ataenda timu ya kutoka Crystal Palace, anaenda timu ya juu.
Dhidi ya Man City, finali dhidi ya Man City.
Final. Ile itakuwa hatari.
Unatabiri nini?
Bo, gisi naliona mechi ya Leicester na timu ya Samatta, ile mechi ile. Na gisi naliona mechi hii wanacheza juzi hapa, walicheza na nani? Tottenham. Unaona? Nasoma mpira wa machi ya Leicester, nasoma mpira wa Tottenham. Kiangalia Tottenham, mechi ile angewina hata 4. Kwanza walishindwa penalti, wana nafasi mbili tatu kabisa wanashindwa. Mpaka kumwisho walikuwa Crystal Palace alikuwa anaendesha mbili ya Aston Villa, unihurumie, Aston Villa. Me isipokuwa ile kosa ya mwisho ile beki ule mpira unampita chini ya mguu ile ule naye anaenda anaingiza goli ya pili. Me gisi naliona Leicester, gisi naliona Tottenham, Manchester City, ewa ile mechi ile itakuwa ngumu sana, ngumu sana. Problem ya Aston Villa ni defense. Ya, biko na shida kubwa sana. Defense biko na mashida kubwa. Hawacheze mechi si tu kama wanacheza na ile matimu ya mbele ile ya kwanza ile Tottenham, City, hawacheze mechi bila kuacha fasi ya kupatia ile timu wanacheza nao fasi 4 5 kwa mechi. Unasikia?
Kila mara wanacheza na ile matimu kubwa, ile matimu inapata fasi tano ya kuingiza goli, isipokuwa goalkeeper Samoa anawaponesha au ni ule tu striker anafanya shwa ya mbaya, wanakosa. Ile ndio inanipatia shida kwa Manchester City. Unasikia? Kuko ile final moja Manchester City alicheza mwaka jana, alipiga sita, final sita. Na hii kufuatana na defense ya Aston Villa itakuwa mechi ngumu sana kwao. Kama City kabisa anacheza na City anajua kama mwaka huyu kikombe ana tena, inafaa bebe ile basi. Unaona? Na njoo ile itakuwa mechi ngumu sana kufuatana na defense ya nani ya Aston Villa, ile defense yao iko chini sana, chini sana. Ya, hata mechi ya Leicester ile. Uliona? Kipindi ya kwanza ile defense wangepigwa sita. Sita, ule goalkeeper alifanya miracle. Na ile nani karudilia tena hapa Tottenham naliona. Ile defense ile njoo ile inanyogopesha kufatana na mechi ya nani.
Lakini kwa upande wa safu ya ushambuliaji ya Aston Villa, kwa maana ya Samatta kule mbele na Fernandinho, anaweza kutoboa ngome ya Man City na kufunga.
Ah oui, kufunga Samatta anaweza kufunga hata goli mbili kwa machi hayo. Anaweza kufunga. Mnaweza kufunga mnafunga mbili na nyuma mnafungwa nne. Samatta kwa kufunga anafunga timu yoyote. Ya anacheza, kacheza Liverpool anaweza kafunga, City anaweza funga, hata Barcelona anaweza ingiza goli kwa mechi yote anacheza, anaweza kaingiza. Akapata fasi anaingiza. Unasikia? Hata nani defense ya nani nayo ukiangalia wanaingizwa magoli mingi sana City. Angalia City mamechi mingi wanaingizwa magoli. Samatta kwa kuingiza ataingiza, me anaweza kuingiza me ile kule nyuma kwao kule ndio kuko shida. Shida kubwa sana sana. Kwa hiyo City anaweza kaingiza hata mbili. Anaweza kaingiza me kwa huku kutoka itakuwa nguvu sana wasiingizwe. Ile ndio shida.
Kulikuwa kuna baadhi ya malalamiko ya mashabiki wa Tanzania kuhusiana na Samatta kwamba wanaamini kwamba hapewi kama ushirikiano kwa 100% na wachezaji wenzake wa Aston Villa, yaani pasi.
Apewe nini? Ah, cha. Sio kama apewi. Ni capacity ya wale wachezaji. Hii natoka kukuambia. Anacheza na wachezaji wa kawaida. Biko na ile anachelewa. Anachelewa kuleta pass. Wakati unaweza kuleta ile pass kwa sekonde hii moja. Wanakupatia mpira ulisha unaleta. Sawa, ule anaweza fanya sekonde tatu. Moja, mbili, tatu ndio alete pass. Unaona? Iko tofauti na ule mwenye unamupa sekonde moja, alishaleta, anajua fast Samatta atakuwa na alishamwekea mpira pale. Unasikia? Difference iko pale. Sio ya kusema hawapende kumpa pasi. Kuna wengine hawana uwezo mzuri sana wa kumpa pasi. Ulaya watu waache kusema hii mambo ya kusema hawapende. Ulaya hakuna mchezaji anaweza kucheza nisimupe tusiingize goli, nisimupe ule mwenzangu. Ulaya hakuna ile mambo, haiwezekane. Wachezaji wanakuwa na ile spirit, si tu Aston Villa wanajua kama tunakuwa tulipanda daraja na tusishuke daraja. Wewe mchezaji mwenyewe uko unajua kama maisha yako ni League 1. Unataka urudie League 2, nisimpatie yule mtu asiingize goli, Tusiwine, tushuke daraja. Urudie ucheze League 2. Haiwezekane. Watu wenyewe wanasema vile ni watu tu wa nani, watu wa kusema mambo ya ovyo. Mais no. Ni Samatta hakuna wachezaji wengi hawana ule uwezo sana wa akili ya kumupa moja kwa moja au na timing ya kumupa wakati inafaa kumupa. Ile ndio inawakosea. Ni Samatta akacheza na Mane huyu Salah pembeni. Tofauti, tofauti. Atakuwa anapata mpira saa yoyote anapenda, wanamupa. Na inafika. Na inafika.